Wa kujituma, sio watu wa kujitoa, ni watu walioshuka nyuma. Unashangaa mtu anaweza akajirekodi Snapchat dakika 15 tu, anajirekodi tu Snapchat sura yake, anajirekodi tu namna hii Snapchat, anajirekodi namna hii, ila ukimwambia aombe dakika 5 hawezi. Ila mpe simu, mwambie ingia TikTok, ingia TikTok, jisnapchat. Anaweza akajisnapu namna hii, anaimba tu nalindwa na Mungu, oh mimi nalindwa na Mungu, anajisnapu namna hii. Mwambie ahubiri dakika 5, anasema siwezi, naona aibu. Anakaa tu hivi kurekodi mahubiri, mafuta yanamwishia. Sio mafuta ya gari, upako hana. Ila kwenye vitu vya kijingajinga ambavyo havina mantiki yoyote katika huduma anaviweza. Hiyo sio hali ya kawaida, mhudumu unayenitazama mwenye hiyo tabia. Kama we ni mtumishi wa Mungu, hauna mafuta ya kuomba muda mrefu, hauna mafuta ya kusoma Biblia, hauna mafuta ya kusikiliza masomo, hauna mafuta ya kusimama kwenye utumishi, ila una mafuta ya kufanya vitu vingine, jua ndani yako kuna uvivu uliolaza huduma yako. Si kama tuko pamoja, kanisa la Mungu? Uvivu na visingizio ndio vinavyoletaga hali ya kumgeuza muhudumu au mtumishi wa Mungu awe muongo muongo. Uvivu na visingizio ndio huwa vinaleta hali ya kumgeuza muhudumu awe mtu wa uongo uongo na kutoa visingizio kila wakati. Unakuta muhudumu anakosa kuhudumu siku hiyo, labda amepangwa kuhudumu, anakosa siku hiyo kuhudumu. Kwa nini amekosa? Unakuta ukweli ni kwamba amekosa kwa sababu amepoa, kwa hata hakumbuki kama ni siku yake ya kuhudumu. Baadaye kiongozi wake anamtafuta, hivi fulani, leo si ilikuwa ni zamu yako kuhudumu? Mbona hatukukuona? Badala aseme ukweli kwamba kiongozi, mimi nimepoa, nimelala, nilisahau, anaanza kutafuta sababu ya uongo. Anatafuta sababu ya uongo. Oh, tulikuwa na msiba, nikashinda msibani, nikafanya nini na nini. Yaani kila mtu anajaribu kujitetea vile anavyoweza. Ukiona unapenda kujitetea kwenye kila kitu, jua we ni muongo. We ni muongo. Biblia imeongea wazi kabisa katika kile kitabu cha Injili ya Mathayo ile sura ya 5 ule mstari wa 34 hadi 37. Injili ya Mathayo ile sura ya 5 mstari wa